Bana, mambo vipi? I hope uko fresh na uko poa kabisa, na inaweza sasa hivi bana umefunga zako kama Kwaresma ama mwezi mtukufu wa Ramadhan na vitu kama hivyo. So kwa wewe ambaye ni time ya kupata matukio ama trending ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii, kama tunavyojua bana, Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye ana trending kinoma kila siku, yeye anazungumzika. Tunajua sasa hivi ni moja kati ya hit maker ngoma yake ya Single Again, lakini pia na ngoma ya Anamficha ambako kwa sasa hivi mjini watu wana vibe sehemu tofauti tofauti na wana enjoy na wana fly, au sio bana? Sasa Harmonize ameshika headline kutokana na moja kati ya clip yake ambayo alikuwa katika stage akiwa ana perform kule Mbeya kwenye miaka miwili ya Mama Samia. Kama tunavyojua bana, mama afikisha miaka yake miwili katika urais wake na amefanya mambo makubwa sana na tunashukuru sana mama, si ndio bana? Sasa Harmonize akiwa na Belle 9, mtu fulani hivi ambaye ni mchizi ambaye anapiga ngoma kali na watu wanaenjoy sana ngoma zake. Sasa akiwa pale stejini, moja kati ya ngoma yake ya zamani sana, sio kama mimi nakukataa ila moyo wangu na sita. Sasa Harmonize alitumia nyimbo hiyo kwa ajili ya kufikisha ujumbe bana kwa Kajala. Akasema Kajala, sio kama mimi nakukataa ila moyo wangu una sita. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini sasa. So kama anamkataa lakini bado anamkubali lakini moyo wake una sita. Hebu msikilize Harmonize akiwa hapo stejini, mambo ambayo alikuwa anafanya. Huyu hapa Harmonize akiwa stejini. Bana, Harmonize ndo alivyofanya bana akiwa hapo Mbeya akiwa ana perform na vitu kama hivyo. So of course umemsikia vizuri. So unafikiri hii amezungumza kutoka moyoni ama ni zile kiki tu za kuendeleza muziki wake? Kama tunajua sasa hivi ametoa ngoma yake mpya ambayo inaitwa Namficha. Of course imetoka Kijukuu cha Nyoka. Usisahau kwenda kunifollow kwa Instagram kama Kijukuu cha Nyoka, lakini pia usisahau kusubscribe Tupo Media kwa ajili ya kupata stories zote ambazo zina happen katika mitandao ya kijamii, lakini pia kupata matukio ya siku ambayo yanatokea kila siku katika sehemu tofauti tofauti. Tukutane next time. I'm out.